Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu sharh kitabu sifatu salati nabii min at-takbir ila at-taslimi ka'annaka taraha, sharh fadilatu Sheikh Ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Bado tukiwa tuko katika maudhu sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikiswali. Katika kikao kilichopita tulisoma masala ambayo kwamba Sheikh akataja rai mbili, akasema rai ya kwanza au mtazamo wa kwanza ni hadithi ya mtu ambaye kwamba aliyeswali vibaya inaweza ikatumika kuondoa maana ya wajibu ya amri, ikiwa amri kama hiyo ilikuja kabla ya hadithi hiyo. Yaani kama kuna hadithi imetaja amri fulani katika swala, alafu hiyo hadithi ya musiu sala ilikuja baada yake, basi anasema huenda ikatumika kuondoa maana ya wajibu ya amri. Hiyo ilikuwa rai ya kwanza. Kisha akataja ya pili ni hadithi hiyo, akasema kwamba haiwezi kuondoa maana ya wajibu ya amri, hadithi ya yule ambaye kwamba aliyesali vibaya, ikiwa kuna hadithi kabla yake imetaja masala ya amri, kuamrisha. Kwa hivyo hiyo hadithi ya aliyesali vibaya haiwezi ikaondoa maana ya wajibu ya amri, kwa sababu kutotajwa katika hadithi hii ambapo kwamba mtu aliyesali vibaya kutotajwa pale katika jambo katika riwaya, akasema hakumaanishi kwamba jambo hilo halikutajwa, lakini asli ni kwamba amri inaonyesha ni wajibu. Al-amru yaqtadi bilwujub, amri yote inayokuja basi huwa inamaanisha kuwa ni wajibu jambo kama hilo. Kisha Sheikh rahimahullah baada ya kutaja rai mbili hizi, kisha akasema sasa tutaka kurajihisha, yani kutaja kauli ambayo kwamba iliyoko sawa. Akasema walladhi yatarajjahu indi wallahu a'lam, na kwa maoni yangu Allah ndiye mjuzi zaidi. Rai ambayo kwamba iliyo sawa akasema huwa alladhi ar-ra'yu thani, maoni ya pili ndio yenye nguvu zaidi. Idh la shakka, kwa sababu hakuna shaka. Qala as-San'ani fi al-iddati hashiyati ihkam al-ahkam. As-San'ani rahimahullah asema kitabu chake, katika kitabu chake kinachoitwa Al-Udda Hashiyati Ihkam al-Ahkam, anasema wa kaunu sighati al-amri lilijab, na kwamba tamko la amri linaonyesha wajibu. Huwa al-mukhtaru liljamahiri fil usul, ndio kauli ambao kwamba iliyochaguliwa na wanazuoni wengi wa usuli fiqhi. Kwa sababu gani? Liadillati mutaqarrarati hunalika, kwa sababu ya dalili ambazo kwamba zilizowekwa wazi. Kisha Sheikh akasema indi. Sasa haya yalikuwa ni maneno ya As-San'ani rahimahullah. Kisha Sheikh muallif hadha alkitab aendelea akasema indi, kwa upande wangu, fi adami istimali alhadithi ala kathiri min alwajibat almuqarrarati fi sifati salati mundu mashru'iyatiha, kutotumia hadithi, yani kuondoa wajibu wa mambo mengi ambayo kwamba tayari yamekubaliwa kuwa mambo haya ni wajibu katika namna ya kuswali tangu swala ilipoamrishwa. Thumma inna tarikh hadha almusi salatahu lam yataharrar ladayya, pamoja na kwamba tarehe ya hadithi ya mtu ambaye kwamba aliyeswali vibaya bado haijawa wazi kwangu. Kama anna albahtha alladhi dhakarahu Ibn Daqiq al-Eid fi ghayat at-tahqiqi wallahu a'lam, na pia vile vile utafiti ambao kwamba aliotaja Ibn Daqiq rahimahullah, kama tulivyotaja nyuma, ya kwamba kiwango cha juu sana cha uchunguzi wa kufanya bahthi research Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Ama fil hali thania, ama hali ya pili, wa hiya alhalu allati ya'lamu fiha ta'akhkhuru zamani sighati al-amr, ni hali ambayo kwamba inajulikana kwamba wakati wa kuja kwa tamko la amri ulikuwa umechelewa, bizaidin ala ma fi hadithi almusi fi salati, zaidi kuliko wakati ambao kwamba uliotajwa katika hadithi ya mtu ambao kwamba aliyekosea katika swala yake. Fahadha la yasluhu hadithu almusii salatahu li sarfi sighati al-amr alwaridati bi amri zaidi min alwujubi ila an-nadb. Kwa hivyo hadithi ya mtu yule ambaye kwamba aliyekosea, mtu yule ambaye kwamba aliyekosea katika swala yake, ambaye alikuwa haswali vizuri, haiwezi ikatumika kugeuza tamko la amri. Ikiwa amri imekuja, basi asema haiwezi kugeuza tamko la amri lililokuja baada yake kutoka katika maana ya wajibu kisha kulifanya kuwa ni sunna, haiwezi. Kwa sababu gani? Lianna al-akhdha bizaidi wajibun, hii ni kwa sababu kuchukua hukumu ya ziada iliyokuja baadaye ni jambo la lazima. Walianna alhadith alladhi jaa bisighati al-amri ithbatu zaid liziyadatin, na kwa sababu hadithi ambayo kwamba iliyokuja kwa tamko la amri inathibitisha kuwepo kwa jambo la ziada, fayu'malu biha, hivyo hukumu kama hiyo ya ziada inapaswa kutekelezwa. Wala yasihhu alqawlu biqasri alwajibati ala ma fi hadithi almusi, na pia si sahihi kusema ya kwamba wajibu wa swala unapaswa kuzuiliwa tu katika yale ambayo kwamba aliyotajwa kwenye hadithi ya mtu ambaye kwamba aliyokosewa katika swala yake. Kwa sababu gani? Lianna hadha yalzamu minhu alqawlu biwujubi kathir min alwajibat, kwa sababu kauli kama hii itapelekea kusema kwamba mambo mengi ya lazima hayana ulazima, katashahudi wassalam, kama vile mtu akasema kama katika tashahud akatoa mfano akaja, yani akisema kwamba yale mambo ya amri si lazima, basi itafika wakati atasema hata tashahud wassalam si lazima. Wa hadha la yaqulu bihi ahad, na hakuna mwanachuoni yoyote anayesema mambo hayo. Ani la yaqulu ahadun biadami wujubi majmu'i hadhihi al-umur, yani hakuna mwanachuoni ambaye kwamba anayesema kwamba mambo yote haya si wajibu. Kwa sababu gani? Liannaha lam ta'ti fi hadithi al-musii fi salati, kwa sababu haya mambo, hii tashahud, hii assalam, hayakutajwa katika hadithi ya mtu ambaye kwamba aliyokosea, yani aliyeswali vibaya, hayakutajwa. Lakini mengine ikiwa ametajwa kuna amri katika ile hadithi nyingine, atasema kwamba haya mambo si wajibu, ni sunna. Lakini wanachuoni akasema kuwa katika hii hadithi ya musii sala, yule mtu aliyeswali vibaya, watasema kuwa ikiwa katika mambo kama haya katika hii hadithi hawezi akataja kwamba kama tashahud ama salam, hawezi akasema kwamba ile ni sunna. Umeona? Lakini mengine atataja. Ndio Sheikh rahimahullah akawa amekutaja masala kama haya. Basi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.